Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Koma sava, ndugu mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV popote pale unapotufata sisi dunia nzima. Hii hapa ni TV Mama, sisi ni Tanganyika TV, na leo kwenye Tanganyika TV nitakuletea kitu special kingine ambacho utakiona kipya kwa siku ya leo. Naitwa Rashidi Lusambo Brino, nyuma ya kamera niko naye Abu Pro. Labda nikutambulishe mzee, karibu kwanza.
Asante. Kwa majina naitwa Mamboleo bini Ali ya mtu. Mimi ni fundi ujenzi, metal engineer.
Asante. Na tukiangalia sasa hivi Baraka ni mji mkubwa, natoka Baraka iitwe vile, kusema kweli akili za watu zimepanuka, ila tukiangalia uwekezaji unakuwa ni mdogo sana, tunajikuta mpaka uchumi unashuka, maendeleo kuliko kupanda yanashuka, sababu matajiri wetu hapa kwetu hawataki kuwekeza. Unahisi tatizo kubwa inaweza kuwa ni nini haswa sisi kutokupanda juu, tunazidi kushuka?
Asante. Kwanza, kitu cha kwanza naweza nikasema kwamba kulingana na uchumi aiza maendeleo unaletwa na sisi wenyewe.
Ndio, ndio.
Mtu kwanza personally, aiza mtu binafsi ndio analeta maendeleo. Moja, ukija kuangalia baadhi ya vijana wa hapa kwetu maeneo tunayoishi hawana zile nia za kutaka kujituma kwanza kikazi. Hiyo ni sababisho ya kwanza, hawajitumi.
Hawajitumi.
Tajiri hawezi akatoa hela afanye maendeleo wewe mwenyewe usipojituma. Hiyo haiwezekani. Nataka kwanza vijana wenyewe wajitume kwa kufanya maendeleo.
Yes, tukienda tukiangalia mfano wa karibu kwamba Misisi kuna mtu aliweza kukreka pisine kake hivi, na baada ya kukreka ile kapisine kale kalipiga pesa kibao, yani kila mtu, kila kijana alikuwa na shauku. Tunaona mambo kama na tukiangalia hapa hakuna ukumbi. Kwa mfano tukienda kumleta msanii mkubwa kutoka Tanzania kama vile Diamond, Harmonize haja hapa, kuna sehemu tutamweka ya kupigia show, na tuna watu ambao wana kile kipato cha kuwekeza. Tunajikuta wao wangewekeza labda kidogo, sisi tungekuwa na tungepiga hatua kimaendeleo. Unahisi tatizo inaweza kuwa nini mpaka mabosi hawataki kabisa kuwekeza?
Okay. Mimi naweza nikasema kitu kimoja kwamba matajiri kwanza hapa kwetu ni matajiri njaa tu, ni fake, hawana hela.
Ukiaje kama ukisema matajiri hapa kwetu hawana hela?
Hawana hela. Unajua siri ya hela, siri ya hela ni kuinvest. Siri ya hela ni kuinvest. Uwezo ukawa na hela ya ndani ya kimawazo, huwa sio hela. Hela inakuja kuinvest. So matajiri wa hapa kwetu ndio maana nasema hawana hela, wanachukua hela wanaweka mfukoni. Hawataki kutoa hela kusudi ifanye kazi. Maendeleo inaitwa mimi mwenyewe. Tuseme mfano na bilioni 10 ya dola. Mfano niwe na bilioni 10 ya dola, hiyo hela niichukue niilalie kwenye mto.
Ndio.
Hata nifanye miaka 100, hiyo itabaki ni ile ile bilioni 10 ya dola. So inalingana sasa akili zangu zipanuke, nifikirie nini? Nichukue hata bilioni 1 ya hela nifanye miradi baadhi. Miradi laba. Naweza nikachukua mradi wa kilimo, aiza ufugaji, aiza kivuvi. Inalingana, inategemeana na vile mtu anavyojipanga. Sasa unakuja kukuta sasa, ndio maana nimesema tena na vijana hapa kwetu, unaweza ukachukua hela yako ukainvest kwa kazi ngumu kusudi ifanye kazi. Unajikuta ule mpambanaji wa ile hela ambao umemkabidhi zile hela hana uchungu na zile hela, anabaki wa kuziharibu ovyo. Ndio nafikia hatua matajiri wanafunga hela kwa kuwa akili zetu za sisi hazichaji. Ndio kinasababisha huku kwetu mara nyingi tunabaki nyuma. Ndio hilo.
Ila kuna matajiri ambao wako wanatoka hapa wana invest vitu vya maana sana. Ukifika wanakwambia Burundi mimi nishatengeneza hivi, Burundi nina baa kubwa, Burundi kuna beach yangu, kuna hivi na hivi, sijui kama matajiri kama wapo. Na kwa nini hivyo vitu wako wanatembea, wanatoka, wanaenda nje ya nchi, wanaona maendeleo, kujenga, kuinvest vitu ambavyo vinaweza vikaleta maendeleo, ila hapa kwetu hawavifanyi. Sasa sisi hatujui tatizo ni nini. La hasha, tuache vijana. Na wao pia wana uwezo wa kuinvest kitu alafu wakaenda kuleta watu wengine nje, wakawaleta hapa na wakawaajiri, wakaanza kufanya kazi na kwetu tukaanza kuona future ya maendeleo, ile hivyo vitu havipo. Sasa sijui mabosi nao wana tatizo ama tatizo inaegemea tu bado upande wa vijana ndio unazingatia zaidi.
Okay. Umelifungua, nimefungua vizuri. Tukifuata kwa mtazamo mwingine, tunakuja kuangalia serikali yetu na Kongo na yenyewe haina mwelekeo. Moja, mtu anafanya maendeleo kulingana na mwelekeo. Kongo hatuna mwelekeo. Kama vile tuseme mfano hapa Baraka. Baraka hatuna barabara nzuri, Baraka hatuna umeme, Baraka hatuna nini, si ndio? Sasa huyo mfanyabiashara ambaye ana hela atakuja kuinvest nini Baraka? Inakuja kuwezekana kwa Baraka kwanza ni shamba. Poli. Nitachukua milioni 10 niweke Baraka, kesho mimi mwenyewe naweka ile milioni 10, sitoishi, nitakufa. Hicho kinasababisha matajiri wengi kufunga hela yao. So ningeshauri serikali, kama vile serikali ya Kongo, kama vile rais, hata sisi watu wa Fizi watuonee imani. Umeona?
Watuonee imani, watuletee maendeleo Fizi. Kwa nini? Angalau Fizi ukipata angalau hata barabara, tukipata Fizi hata uwanja wa ndege, tukipata Fizi angalau hata bandari. Ni vitu ambavyo vinaleta maendeleo sana katika mji. Umeme, barabara, bandari. Mfano Baraka alisema oh, Baraka inakuwa ni vile, si ndio? Vile si ndio maana
Baraka ni vile mpaka sasa hivi tuko tunaishi kwamba Baraka Ni vile.
ndio. Tukiangalia vile ya Baraka, watu mama zetu watandika vitenge, wakatembelea kwenye vitenge, si ndio? Eti vile ya Baraka. Lakini ukija kuangalia mji wa Baraka hauna umeme. Mji wa Baraka hauna lami. Mji wa Baraka hauna nini? Tumesema bandari.
Bandari.
So hiyo vile itakuja wapi? Utakuta baadhi Baraka kuna wazazi ambao wamezaliwa wazee wameshafikia uzee, ukongwe kabisa, wengine wanatembelea mti, si ndio? Hawajawahi kuona barabara ya lami. Je, maendeleo itakujaje? Watu watainvestije? Au matajiri watafanyaje? Kazi ya hela na hakuna maendeleo.
Labda wafungue watazamaji wetu vizuri, katikati wewe unaona kuna nini pale?
Mimi ndugu watazamaji, ninachoomba mimi kuwafungua
Kati ya vijana, serikali na matajiri.
na matajiri. Okay. Mimi ningeomba kwanza, cha kwanza ushauri. Serikali kwanza ituonee sisi kwanza raia huruma. Serikali washatuonea huruma, wakishatutengenezea vile vinavyofaa, na matajiri watafunguka na wenyewe kwa kuinvest hela. Kwa kuwa najua usalama upo na security ipo. Sisi raia hatuwezi tukafanya chochote kwa kuwa sisi ni watu tunabebwa. Raia wafanye chochote bila serikali. Na tajiri hawezi kufanya chochote bila serikali. So ili ni jukumu la kuwapa serikali watu invest kusudi sisi tu invest kusudi tuwe na maendeleo. Hiyo ndio ya muhimu.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV. Nahisi kwamba kidogo umesikia tatizo kubwa ya Baraka kutokupiga hatua kiuchumi na kimaendeleo. Ni kwa nini matajiri wanaminya pesa? Alafu mzee pia akaja kuongeza kitu kwa kutufungua kwamba kuhusu serikali nayo pia ilitakiwa ifanye nini pale?
Serikali yenyewe tusaidie. Wawe wenyewe ndio wanatakiwa wawe kipawa mbele cha kutufanyia sisi maendeleo, ili na sisi raia tupate nguvu ya kufanya maendeleo. Kwa kuwa mtoto hawezi kufanya jambo lolote bila baba kumshirikisha. Hiyo haiwezekani.
Ndio haiwezekani.
Raia hasa tajiri hawezi kufanya chochote bila serikali kumshirikisha. Hilo tunaomba kwanza, tunapigia nyundo sana msumari wa nguvu, serikali watuonee imani katika Fizi.
Yaani siku utapata barabara, umeme ndio unaruhusu matajiri waanze kuenda.
Fizi. Tukipata hata mimi mwenyewe tukishapata barabara ya lami Baraka, hata mimi mwenyewe nina akili ya kufanya maendeleo. Kwa kuwa tumewezeshwa.
Kuna vitu vingine mzee haviombi umeme, vinaomba kama vile watu wapate bichi. Kuna watu wanaweza kusema sisi vijana wa Uvira tuna pesa nyingi, lazima tutoke kule tupande Baraka, tunaenda kufanya wiki nzima tuko Baraka, tuna enjoy tu. Saga, plage twende, lakini Baraka vitu havipo. Sijui mabosi nao wanaomba serikali mpaka ifanye hivyo.
Okay. Tuseme kama vile beach, ukumbi wa music, kama nini, ile yote inahitajika ni nini? Ndio nimesema hapa
For example pako sale moja hapa mama Nyashindi ni moja tu, alafu ni kidogo tena.
kama vile mfano ukumbi wa Baraka, Baraka nzima una ukumbi mmoja tu kama vile wa sherehe, kwenye masherehe ya harusi nini, ukumbi mmoja kama vile wa Mama Nyashinde. Sasa hiyo haiwezekani. Watu walio wengi wanashindwa kufanya maendeleo kwa kuwa kukosa umeme, ukosefu wa umeme. Hilo ni kwenda kuambia ukweli. Wakishatuwekea umeme Baraka, hata mimi na capacity ya kujenga nyumba, kwa kuwa ile umeme itanizalishia mimi kupata hela. Hata mimi nitakuwa tajiri kupata hela kulingia kupitia nini? Umeme, kupitia barabara. Si ndio? Naweza nikawa hata sina hela kamili mkononi, nikaweza nikaenda hata kwa bosi mkubwa nikaomba mkopo. Niwezeshe mkopo, baada ya miaka miwili au mitatu nitakuwa nimeshameza rejesho. Lakini kwa kuwa sasa maendeleo hapa hakuna, utafanya kitu gani? Hauna nini, utafanya nini? Ndio wale wahenga wakasema kama mkono mtupu haulambwi. Ina maana mtoto hawezi akafanya chochote bila kushirikishwa na baba aiza mama. Serikali ituonee huruma, ituletee maendeleo ndugu yako. Asante.
Naitwa Rashidi Lusambo Brino. Usichoke sana mpenzi mtazamaji kuwa unafuata vipindi vyetu mwanzo mwisho. Pia usio unakosa kusubscribe channel yetu. Andika Tanganyika TV, tunapatikana platform zote. Nyuma kamera kule nilikuwa naye Abu. Pia nishukuru watazamaji wote ambao wanajitolea na kujipa fursa kuwa wanatufata kila siku ambako tunaachia kipindi chetu. Asante.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Ambokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa.
Na wengine wote karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.